Kuna kitu ambacho kinaitwa uraibu au addictions kwa Kiingereza. Yaani ni hali ambapo umefungwa na aina fulani ya kitu. Inaweza kuwa ni pombe, inaweza kuwa ni sigara, dawa za kulevya, uzinzi, uongo na vitu kama hivyo. Wengi wetu wamekuwa katika hali hiyo na wakamtegemea Mungu akawasaidia kuondokea uraibu huo.
When you start these things, nilianza tu na pombe kama kawaida. Nika notice ni kama pombe hazinice, nikaingia kwa sigara. Nikaona bado sigara. So nikakuwa sasa mimi ni all round. Kila kitu yenye inakuja unafagia.
Lakini changamoto huwa wakati ambapo umeshakubali Mungu akakuweza kukuokoa katika hali hiyo na ukaanza kutembea vizuri. Lakini along the way kunakuwa na a lot of temptations zinakuelekeza kurudi katika addiction ambayo ilikuwa inakusumbua.
So nirudi, there was a time nikaa 3 days silali. So nikaona hii bangi labda nitanisaidia. Nikaanza kuvuta wiki kingine. Then I sat down nikauliza Mungu, mimi ulinisaidia, why is it that I'm facing this again? And nimejipata kwa hiyo.
Maurice Amos ni moja kati ya watu hao. Alikuwa katika addictions, Mungu akamsaidia akatoka katika hiyo addictions na baadaye akaishi vizuri katika kanisa na kurudi katika uraibu huo. Lakini Mungu naye akamhurumia, leo amesimama wima.
And then it's when God gave me a scripture, it's in Isaiah, that when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise a standard. So nili realize that the addiction, even that feeling, ilikuwa stronger than it was before. But nilikuta niko na ni kama nguvu fulani tu ya kusema hapana.
Na hii ndiyo testimony yake. Alright, wakati wetu ambao huwa tunakuletea testimonies tofauti umefika kwenye kipindi cha Uhalisia. Uko namna gani? Natumai pia katika vipindi ambavyo vimemalizika umeweza kubarikiwa sana na umeweza kusaidika sana na vipindi vyetu. Ikiwa basi uko pale na wewe pia uko na testimony na ungependa hiyo testimony yako tuweze kuisikiliza, usiwe na wasiwasi, it's very simple. Hapo kuna nambari zetu za SMS ambazo unaweza kutumia, utuandikie unaitwa nani, unaishi wapi, na vile vile kidogo kuhusu testimony yako ni kuhusu jambo gani, alafu baadaye tutaweza kukutafuta. Tumia hizo namba 23814. Hiyo ni SMS ya kawaida. Pia tuko na nambari yetu ya WhatsApp ambao ni 0721 105 pamoja na 105. Mimi naitwa Paul Kagi. Nimejivunia sana kuwa mtangazaji katika kipindi hiki na ubarikiwe sana. Leo tuko na testimony ambayo inaongea kuhusu baada ya uraibu, addictions aftermath. Hiyo ni kumaanisha nini? Kuna mtu ambaye alikuwa amefungwa na addiction ya aina fulani kwa muda mrefu, lakini Mungu akamsaidia akaacha. Labda ni ulevi, labda ni mambo ya wizi, labda ni mambo ya uongo, because hata uongo kuna addictions ya uongo, addiction aina fulani. Mungu akamsaidia akaacha. Lakini leo tunataka tuangazie wale ambao Mungu amewasaidia kutoka katika hiyo addiction, lakini waliweza kabisa kutoka kabisa, ama kuna vitu zilienda kuwasumbua, ama hiyo siku walisema nitaacha ulevi leo, nitaacha ukahaba leo, nitaacha uongo leo, nitaacha sigara leo, nitaacha bangi leo. Hiyo siku ndio iliisha. So tunataka tuangalie baada ya hizo addictions nini huwa kinatokea. Tuko na ndugu Maurice, jina maarufu C4C, yuko ndani ya studio za Uhalisia kwa siku ya leo kwa sababu alikuwa amefungwa na ulevi sana, lakini Mungu akamsaidia. Anakuja kusaidia watu ambao walifungwa wakaacha, maisha yao yaliendeleaje. Karibu sana ndugu Maurice Amos katika kipindi cha siku ya leo.
Asante sana. Thank you so much.
Nakumbuka vizuri sana katika miezi sema mingi tu imepita, ulikuwa papa hapa Ukituelezea jinsi ambavyo uliweza kutoka katika kifungo cha ulevi. Nakumbuka vizuri sana. Lakini leo ulituahidi kwamba utarudi utuambie, in fact hata kama ni addictions aftermath, tuseme maybe life after addiction.
Addiction, kweli kweli.
Si ndio?
Aha.
Yeah, labda ndio mwenye anatutazama asipotee. Labda tupatie tu a brief background. Nini kilikuwa kimekunasa?
Mi nakwambia nilikuwa mfungwa wa vitu mingi. Nilikuwa hapa I think one year plus.
Yes.
Kitambo sana. Na thank you so much for inviting me over again. Nashukuru sana. Na sijui naweza sema aje. Najua kuna mtu anatupata labda pia ako tu pali nilikuwa.
Yes.
Mimi nilikuwa addict wa pombe, bangi, sigara, mogoka ama jaba na vitu zingine. Unajua when you start these things, nilianza tu na pombe kama kawaida. Nika notice ni kama pombe hazinice, nikaingia kwa sigara. Nikaona bado sigara. So nikakuwa sasa mimi ni all round. Kila kitu yenye inakuja unafagia.
Unafanyia.
So and you never know ya kwamba unakuwa an addict until you're in. And it's very hard to realize. Kagi, wacha nikwambie, mimi by the time nilikuwa addict, sikukuwa na accept mimi ni addict.
Haukuwahi unajua maisha ni kawaida tu.
Hapana. Mi nakwambia sigara kwanza. Wacha bado niliwapea story ya pombe, kwa sababu unajua pombe last time nikasema hapa nimekatwa panga, nimedungwa kisu, niko na alama hapa, nilikatwa panga. I almost died. Nimekufa mara mbili. Watu wakasema RIP, nimebebwa na sewage, niligongwa na gari upande unaitwa Embu. Na watu walikuwa wameona huyu ameenda. Ni kwa sababu tu ya ulevi. You know, you drink, unaenda kucross barabara, you're not even aware. Mimi niligongwa na gari, nikafunga macho, kufungua ni asubuhi, ni kama nataka kupelekwa morgue. It was, na nilipelekwa Embu level 4. It was tough. Na sasa miaka hiyo nilikuwa sana into alcohol na sigara.
Yeah.
Now partly weed, bangi. Sasa ile level yenye nilikuwa nimefika si level ya kawaida. Labda kuna mtu anaweza kuwa ananiona na anaona saizi labda mimi ni mtu tofauti. Mimi ilikuwa imefika mahali anything was a trigger for me to smoke. Tukipiga story hatuwezi ongea 10 minutes kabla sijavuta sigara. How? Life ilikuwa boring. Nilikuwa nashindwa, how do people survive wakiwa sober? Is it even real? Yangu kwangu nilikuwa najua. Alafu at that moment kila mtu hakuna venye unaweza amini kuna mtu akunywangi. Ukiwa kwa hiyo ni kama it's another world. Unaona like everybody drinks like you.
Yeah.
Mi ilikuwa imefika mahali kama trigger ya sigara peke yake kwangu, anything. Nikiona msichana brown namwangalia hivi, anashindwa huyu ananiangalia kwa nini? Kumbe hiyo color brown inafanana na ile filter ya sigara. Mi nashindwa napata wapi sigara? To me that was a trigger. Nikikunywa chai moto, sigara. Nikikasirika, sigara. Nikishakula, sigara. Nikiamka usiku, sigara. Nikiamka asubuhi, sigara. Tukikosana kidogo, sigara. Nikiona mtu anavuta sigara kwa TV, sigara.
Unavuta yako.
Until ilikuwa imefika mahali it was a belief system kwangu that hata kama Mungu anasaidianga watu, yenyewe sigara hiyo hawezi nisaidia nitoke. Nilikuwa sure. Now pombe was ilikuwa unaona venye inafika mahali watu wanaitwa daily drinking officer, DDO.
Ndio.
Mimi nilikuwa HDO, hourly drinking officer. Every time niko madenge, kila saa, hakuna time nilikuwaga sober.
Hakuna?
Kukuwa sober hiyo haibambi na bo. And you know, one of the problems sisi hufanya because hujai kunywa, unaenda mwambia mtu acha pombe ni mbaya, haikusaidii. Unaambia mlevi msaidii. You know, addiction is anything that makes you feel good.
Yeah.
I mean, anything that you do. Addiction is anything that you do that makes you feel good. I mean, addiction is anything that you do or use that makes you feel good but has negative repercussion. Now, kuna hiyo part ya kufeel good. Hiyo good ndio watu ni kama waelewi. So wakati uko hapo kwa pombe, maybe unakunywa kwa sababu ya stress.
The worst truth about alcohol is that it does what you want it to do. So nilikuwa labda niko na stress, kitu inanisumbua. Nikienda kukunywa, wewe unajua utasema itoagi stress, itarudi tu. Mimi nikienda kukunywa, inatoa. Nikianza kurudi sober nione kama inarudi, na kunywa tena. You get the point?
Oh. Yeah.
So wewe in your mind unaona kama ni mimi na waste. Mimi sioni hivyo. Now, when it comes to repercussions, hauzioni. You can't see repercussions. No. Because one of the things that happens, the drinking itself, it feels so good that it overshadows any form of consequences. Na consequences hazikujagi pa, zina kick in pole pole. But gratification, pa, on time. Unataka kufikiria uko na stress, inakusumbua, unasikia kunywa pombe, pa, utasikia umetulia hapo hapo. It is there. So, but I have pictures. Kama last time nilikuwa nimekuonyesha zile pictures zenye nilikuwa nimelala kwa roundabout highway. Mimi nakwambia nimetoka ulevi usiku pale Kisumu, mahali inaitwa Kondele. Karibu na hiyo roundabout. Niko kwa pikipiki, naambia mtu wa pikipiki mimi nasikia usingizi. Ananiambia tujafika nyumbani. Namwambia mimi nasikia usingizi. To make matters worse, nikaanza kulala.
Ukiwa juu ya piki.
So sijui ni saa ngapi nikaanguka. So he took a photo of me. Niko na hiyo picha.
Ah.
Trailer ilikuwa inakuja inasimama hapo. Because si ati inaona ni mtu, inaona labda hii ni log, inaweza rukia ianguke.
Wa.
Si ati ni mtu, hata ifikiri hivyo. So kumaanisha kama ingekuwa na shida ya lighting, mimi ningekuwa nilienda. I don't even know how I survived. Kwa sababu mimi ilikuwa imefika mahali penye a day, an hour haiwezi isha kama sijakunywa. We Kagi hatunge have conversation. How? Mimi watu wenye walikuwa wananiambia utakufa ni watu wenye wameenda rehab, wamerudi. Kwangu rehab ilikuwa ni kama luxury. Nitaenda aje? Nani anaweza kupeleka rehab? Venye nilikuwa nakaa? Hakuna.
Haungeadmitiwa.
Nani hata ako na haja na wewe? Wewe kwanza ni sumbua. You can't be sober. So mahali penye pombe ilikuwa imenifikisha, nilifutwa kazi. Na Kagi nilifutwa kazi, kazi inanilipa over 100,000. Nilifutwa kama, ushaifutwa kama chokora. Hakuna termination letter. Nilienda kazi nikiwa mlevi sana chakari. Unajua nimepanga kila kitu vizuri, nikaenda kukunywa. Kuamka asubuhi nimeamka late, kila kitu ya kazi imeharibika countrywide. Nikaitwa ofisi. Kwanza niliamka wakati nilala pombe ni kama ilienda post. Kuamka asubuhi ndio sasa niko madenge vizuri. Zime nice. Najaribu kuoga, Najaribu kula mayai, Najaribu kuvuta sigara, Zimeshika kabisa. Kwenda kwa one of the team yenye nilikuwa nimesimamia Nairobi, huyo jamaa akaniangalia akaniambia, Maurice, venye unakaa, enda tu home. Sasa juu mimi naogopa na ni kazi naheshimu, na GM akanipigia kuja kwa ofisi. Kwenda kwa ofisi kuniangalia hivi, nilikuwa nakaa nimetoka kwa mtungi ya changa. Kuniangalia hivi akaniambia, just give me the money you have and go home. That is how I was fired. Nilikuja kwa hiyo ofisi, kila mtu ananiangalia, hakuna mtu ananipea project, wananiangalia hivi. And I was fired.
Hata hukupea alert amekufuta job.
Hakuna barua, wewe ni chokora, my friend. And let me tell you, hapo ndio nianza kazi, mjengo, kusurvive tu. Of course, later on nili restructure nikarudi. But that never, haikuwa ifanya niwache kukunywa. Hiyo kwanza ilikuwa ni kama an opening. Sasa nitakunywa venye nataka.
Nataka.
Now, sasa nikarealize kumbe pombe si zile zenye nilikuwa nakunywanga za juu kidogo. Kumbe unaweza kuwa na pesa kidogo, upige kadogo na usikie vizuri. That is where nikaanza sasa kuingia. Na nikarealize hii pombe unaweza kunywa kidogo na uongoze kasigara na kabangi, bangi kaingia. Kuna wakati nilivuta bangi na kakunywa pombe nikiwa Kibra, Nairobi, saa 3 ya usiku. I remember very well. Mimi I don't know what happened. Na najua walevi wako familiar na hii. Nikakunywa, alafu nikaomba mtu sigara for the first time. So akanipea sigara inakaa rungu. Sasa nikashindwa hii sigara hainiumizi hapa juu nilikuwa najua sigara inaumiza. Kumbe ninavuta bangi, mimi sijui. Kufunga, kufungua macho. Saa 3 ya usiku niko Kibra. Kufumba, kufumbua macho. Najiona Muthurwa saa 4 ya asubuhi.
Vile ulifika huko hukujua.
I don't know. Na uzuri sijui hata nini ili happen. Nilikuwa na simu yangu.
So I just called mtu mwenye niliona hapo karibu na nashangaa nilikaa na simu hiyo siku yote. Where was I? Nilifika aje Muthurwa? Muthurwa niliingia aje? So and another time kuna place pia nimekunywa. It happened twice. Nikakunywa. Nikaenda kupanda pikipiki kama mwenye naenda home. Kufungua macho ni saa 8 usiku. Hapa tu Nakuru. Najiona natoka Eveready. Natembea na niko na damu huku. I don't know what happened. So my survival siwezi kuambia nini. Naweza sema tu labda ni Mungu. Sababu I don't know how I survived.
Yeah. I know that testimony is there. Today tunataka tuangalie. Of course finally ulikuja ukawacha.
There was a turning point.
Si ndio? Your turning point.
Yes.
Now, at that turning point now, because ulituelezea last time. Leo tunataka utuelezee baada ya hiyo maisha yote ambayo unazungumzia, ambao unasikia ukisema sasa, how did you now survive after now umeacha hizo pombe zote, sijui bangi, sijui nini zozote, ulimanage aje nao kustop, ama ilikuwa tu ni an abrupt turnaround?
What happened? Mimi kitu ya kwanza sikuwa naona kwanza ikiwa possible kuacha kwa sababu ilikuwa inakaa ngumu. So nilikuwanga na mwingine ni ile tu unajua ile tu unaweza omba tu, lakini unasema Mungu, sasa hawa watu unasaidianga ni kina nani? Because sasa mimi nimefungwa na nimechoka. My friend, wacha nikwambie, hakuna kitu mbaya kama every time when you smoke. Msmoker kwanza unasikiaga tukiwa mchafu throughout. Because you're so like ni kama tuko kwa moshi, kama uko kwa moshi ya kuni every time. And your mind hakuna kitu kingine inafikiria. Nikipata pesa ninunue sigara, ninunue pombe. And now you're not okay, unanuka, you don't remember the last time ulioga, showering unaoga na mvua. Unaona mvua ikikupiga hivyo sasa ndio umeoga.
Uko sawa.
So this is what happened. And naweza sema mimi when I rededicated my life to Christ, that is, sikuwahi expect that kitu kama hiyo inaweza kuwa na power. And I'd say in reality niliwahi tamani sana na niliona mimi rehab siwezi enda na hata siwezi saidiwa, hakuna mtu atanipeleka, I'm on my own and no one cares about me, huyu jamaa amekuwa good for nothing. So somebody called me na alikuwa anataka, alikuwa amepewa namba yangu, alikuwa anafanya inquiry ya kitu fulani. So tukiwa tunaongea, kumbe mtu ni bishop, but yeye alikuwa ananipigia tu kama client, lakini hata hajui mimi nakuanga madenge. Yeye alipewa namba ni referral ya zamani, anaitwa Bishop Ibrahim, kumbuka. So akanipigia, alikuwa anafanya inquiry ya kitu fulani, na mimi kusikia ni bishop, nikasema hebu nimuulize maswali mbili tatu. Nikasema acha nimuulize. Na nakumbuka hiyo wakati kuna mtu tulikuwa na yeye hapo, so nikamuuliza, akaniambia hii maswali unauliza ukiwa na Yesu utakuwa unajua, hauhitaji kuuliza. Nikamwambia uko sure? So nikamwambia aje, na nishaijaribu naona hii kitu haiwork. Akaniambia hakuna problem, story mingi, si ni kumu-accept tu. And then that time I don't know, nikasikia tu ndani ya moyo ni accept Christ. So mwenye tulikuwa na yeye nikamwambia, nikaweka simu kando, nikamwambia nasikia kuokoka. Alicheka. Sababu ashangaa nani huyu anasema nasikia kuokoka. Sababu mimi na kuokoka two different things. Haikuwa inakaa practical. But I accepted eventually. Akaniombea.
Via phone.
Yes, hakuna prayer alifanya mingi, aliomba hiyo prayer alafu akaomba. For the first time Kagi, nililala bila kuvuta bangi, bila kuvuta sigara. Lakini nilikuwa nimekunywa. So sikukunywa tena.
Oh.
Hiyo ilikuwa mara yangu ya kwanza after kuingia into addiction kulala bila kuvuta bangi na bila kuvuta sigara, na nikakosa nightmare because singewahi lala bila kuvuta bangi nikiwa nilale vizuri. No, ijawahi happen. Kwanza hiyo ndio nilikuwa najua my peace ndio nipate usingizi lazima kwanza nichome.
Yeah.
So hiyo ni mara ya kwanza nilishtuka asubuhi kuamka. There was a guy tulikuwa tunamkaga na yeye kuenda kuvuta sigara asubuhi. Hiyo ilikuwa ni kama kiamsha kinywa. Unasikiaga walevi wa kunywa chai, si ndio? There is a reason. So tunaamka naenda kuvuta sigara. Na tukiwa tunavuta, tukiwa hapa kaniita, tulikuwa tunapiga story, tumekaa kwa mawe, kuna mawe fulani tulikuwa nakaaga. So Anavuta sigara na mimi tunaongea tunaongea. Then akarealize ni kama sigara inaisha. So for the first time, na mimi sigara ni trigger, hata harufu tu. It wasn't in my mind ati anavuta sigara. Akaniambia, "Hey, Mourinho, fegi fegi." Nikashtuka ati hata alikuwa anavuta sigara. Sasa nikashindwa, mbona siko aware?
Ala.
Na nikafeel for the first time kumwambia niko sawa. So mara ya kwanza mimi kukataa sigara ilikuwa mpaka nikashtuka, na mimi ananipeaga na nashindwa hata kumrudishia tena. So yeye ndiye anataka kuvuta juu akinipea sitarudisha. So alishtuka. So hapo ndio nikajua something has happened. Na unajua kwa sababu mbogi ni ile ile, mabeshte ni wale wale, mi nikaenda kwa bar kama kawaida. Unajua kuna schedule. Devil anakuanga amekuwekea system, ukiamuka hivi ndio utaenda, mtaratara inakuwa imepangwa, utatoka hapa uende hivi ufanye hivi. So hiyo siku nikaenda kwa bar. So kufika kwa bar
Umeenda purposely, umeenda kufanya nini?
sasa, si ndio hanging out ni wapi?
Oh.
Hapo that's where, hapo ndio tuna hang out.
Eh.
Hatuna place ingine. So mimi I went there. Kufika hivi, there was a lady kuniona, "Ah, Morris, Morris." Lakini nikafika juu nilikuwa nafikaga na najua lazima ndakunywa. Hiyo siku nilifika nikasikia tu ni kama mimi nimeacha kukunywa. Unaona venye niliombewa na naona ati hiyo inafanya kazi, lakini ikai so real, yani iko ati real hivyo. Now akakuja akaniambia, huyu anipeangi pombe, akaniambia, "Onja pombe yangu." Nikamwambia, "Hapana, niko sawa." Hivyo sikumbuki kwa nini nilisema hivyo. Mimi sikuwa mtu wa kusema no. Akainsist, akasema, "Usipoonja pombe yangu tutakosana." Na ni msichana. Akainsist mpaka akanishika akaanza kunipea hivi. Mimi nasikia sitaki, si ati nina resist ati niko na nataka lakini na resist. Nasikia niko na uwezo wa kusema tu sitaki. Nikamwambia sitaki. For the first time nikarealize sina interest sana ya pombe.
Aha.
So nikarudi home. That is when I knew God has delivered me.
Aha.
Something has happened in my heart. Na for the first time nikaingia, nilikuwa na bangi kwa mfuko za koti na masigara, nikatoa. Nakumbuka vizuri sana, nilitupa. Nilikuwa kwanza na bangi mbili zenye nimetoa Kibra, Nairobi, lakini niko Nakuru. So nikazitoa nikazitupa, na nakumbuka zilikuwa color white na karungu hivi, so nikazitupa. Hiyo ndio nikajua, ha, for the first time. The second day nikalala, hakukuwa na nightmare. So that was my turning point. Yes, sir.
Now, there are many temptations huwa zinakuja after turning point ya any addiction. Umekuwa na turning point, but also there are some push and pull. Kuna majaribu mengi sana, ingawaje wewe mwenyewe ni kama Mungu alikusaidia ukapigana nayo. But now tell us, because kuna watu wengi ambao huwa wanarudi rudi nyuma baada ya kuacha addictions. Now, how was it now again? Kuna mahali ilifika ukakumbuka kale kabangi, ukakumbuka kale kasigara, kale kapombe. Ilifika mahali kama hapo?
Yes, nilikunywa na nilivuta bangi tena na nilivuta sigara tena. You see, na niko church, nimeokoka. You know, one of the problems sisi kuwa nayo is sio professional faith, ni kukuwa automatic kusema niko sawa and you're not okay. Mimi nilikunywa. By the way, let me tell you, there was a time a friend of mine alitoka UK. Huyu jamaa alikuanga na ananunua pombe klasi ya juu. Sasa huyo na nilikuwa na mtu kwa nyumba. So I'm giving you scenarios. So nikaenda kumuona. So unajua nimeacha kukunywa. So sina hiyo tamaa. But sasa nikiwa hapo tunapiga story na ni jioni. Kwanza mwenye alikuwa kwa nyumba nikamfungia. Aliniambia, "Juu wewe utapata nimelala, funga nyumba na kafuli uende na nini na kifunguu." Mimi nikamfungia nikaenda. Na kwa sababu of course nimeacha, mimi sikunywangi and I go to church. So si hapo tu ni kwamba ni kupiga story na huyu mtu juu mimi nimeacha kunywa, so hata anaweza nipea opportunity za biashara. Mkaenda, ametoka UK, is a great man. Akaniambia, "Karibu sana." Nikapata wamenunua high Class alcohol. Ukiangalia ile pombe unaona watu wenye wanakunywanga na wewe ile vitu zenye umekuwa ukikunywa, so unasema sasa hii kweli. So mi nikasema mimi nimeacha kukunywa, sikunywangi. Niliwaambia vizuri, I don't drink. Akasema Morris, tutakula nini? Nikaitisha samaki, samaki nikakula na ugali. So nika realize our talking haingiani, yani hawanibambi na mimi siwabambi. Wakaniambia, "Unajua shida ni ulikuwa unakunywa vibaya, lakini hii ni pombe standard, piga tot mbili moja." Nikaona sawa, wacha pige shot mbili.
Kaingia box.
Nikapiga shot ya kwanza, ya pili, ya pili, ya tatu, ya nne. By the time na realize niko kwa shot ya 10 na ngapi? Yes.
16.
Now surprisingly sisikii venye nilikuwa nasikia. I'm looking for that ka feeling nilikuwaga napata hiyo satisfaction. Akakuji, my friend. Do you know what happened?
Mhm.
Mimi, wow. Mimi sijui kenye kilitendeka after that, lakini kitu nakumbuka ni kesho yake niliamuka saa 4 nimetapika, sijui nimekojoa kwa nguo, lakini niko kwa nyumba. Mwenye tulikuwa na yeye hajaenda kazi, alikuwa anafaa kuenda kazi. Sasa ndiye akaanza kunisimulia.
Mtu wa UK yako wapi?
Mimi sijui chochote. I don't even remember. Hata mtu wa UK siwezi kumbuka how nilifika nyumbani, kama ni yeye nilileta, kama ni mimi town. Now napewa story. Nilikuja kwangu nikamiss mlango, unajua tuko na mimi nilikuwa nikamiss mlango nikaenda ya jirani. So nilibisha ya jirani na nikaingiza mkono kujaribu kufungua, na huyo jirani kulingana na ripoti napewa ni kama aliogopa, so alikaa kwa bedroom hata hakutokea kwa mlango. Kama angekuwa jasiri, hii mkono yangu leo ingekuwa imefanywa nini?
Imekatwa
Na nilibisha nikajaribu kufungua ikakataa, nika blackout, nikalala hapo hapo nje.
hapo nje.
Now jirani huyo mlango yake na jirani mwingine zimeshikana, so ule mwenye nimeacha kwa nyumba si anafaa kuenda kazi. Nimelala hapa mpaka kitu saa 1:30 sijatoka, nili blackout. So kumbe simu nilikuwa nayo kwa mfuko. Sasa huyu jirani next, si ule mwenye aliogopa kutoka kwa mlango, alikuwa anasikia simu ina vibrate, kumbe ni mimi napigiwa. So wakati alitoka ndiye akaangalia akaona ananijua, akaenda kwangu akapata ule mtu nilimfungia na kafuli, hajaenda hata kazi.
Ah, yeah.
So akamwambia, hebu tafuta funguo kwa mfuko yake ukuje unifungulie. Akaenda akafungua, wakakuja na ni mtu hata hakuwa na nguvu, wakanibeba. Napewa sasa story, nikabebwa nikapelekwa, nimetapika mlango ya wenyewe, nimejisaidia kwa nguo. It was so embarrassing. That is the first time. Later on kuna stress ikanipiga. Sasa hata nikaona si survive, nivute bangi.
Unaenda church sasa?
Mimi naendaga.
Bado unaenda?
Sasa unaona sasa hizo, so unaona kuna kitu imetendeka.
Mm.
Stress ikanipiga. Unajua sasa wakati niliokoka, so ukiokoka hata kama na sikuenda hiyo church ya mwenye aliniombea, nilienda kanisa tofauti.
Mm.
Na siwezi kuambia nilienjoy that moment. I was trying to find that back, that which nilikuwa na feel kitambo, sikuifeel. Nili blackout na nikamess. So later on nikakuwa na stress. Stress na si kidogo. Something happened very terrible that really affected me. Nikakuwa nashindwa hata kulala usiku. I found myself nikivuta bangi. Na si ati ni bahati mbaya ati bangi ilinipata kwa mkono, niliitisha. I knew, personally I knew that what I'm doing is wrong. Na huwezi ambia mtu, wewe utoke hapo, watu hata wenye wanakujua walikuwa wanakuzia pombe wako hapo wajue bado.
Ehe. Mm. Umerudi.
Si utachekelewa ama itakuwa.
Eh.
So nilikuwa nashindwa. Mimi nilirudi nikakaa. Mimi hata kuomba ilikuwa shida. Sikuwa naomba. So nilirudi, there was a time nikaa 3 days silali. So nikaona hii bangi labda nitanisaidia. Nikaanza kuvuta wiki kingine. Then I sat down nikauliza Mungu, mimi ulinisaidia, why is it that I'm facing this again? And nimejipata kwa hiyo. Unajua saa hizo niko na peddler wa kuniuzia usiku, wa kuniuzia mchana. In case nimelala kwa nyumba usiku na nasikia Nikampigia. So hizo ni system nilikuwa nisha create tayari. Let me tell you, I don't know, Mungu achana na yeye, venye anasaidiaga mtu achana na yeye. Mungu kitu alinifanyia ni moja, alisaidia kutengeneza kitu inaitwa system. Kulikuwa na system already yenye ina exist. Hiyo system nilikuwa nimebuild all along before Turning Point. Mungu akanisaidia ku create another system now yake.
How?
This is what happened. Na ilikuwa ni system ya kurelate na yeye, where I have few minutes ya kuomba, few minutes ya kusoma neno. Hakuna complication. Mi kwanza nikashindwa hiyo itanisaidia na mara ngapi? Tatu kwa siku.
You read the word and you pray.
And I pray. Hakuna, sija hata siku fast. No. Only the word and prayer. And because sasa mimi nilikuwa nashindwa nitafanya aje. Because hata kulala singeweza kulala unless nivute bangi. Najiuliza, uliniokoa, mbona, why is it that I'm struggling like this? Na mimi sitaki, na nikijaribu kusema no, ndio bado naitisha. Nasema hapana, lakini bado naitisha. Let me tell you, it did take 3 days. The first day, the second day, my friend, acha nikwambie ukweli. That urge si ati ilienda, the urge was there. But the ability to say no, mimi sijui ilitoka wapi. Nilikuwa naona nikiwa a bit higher, a bit superior. And then it's when God gave me a scripture, sijui it's in Isaiah, that when the enemy comes in like a flood, the Spirit of God will raise a standard. So nili realize that the addiction, even that feeling, ilikuwa stronger than it was before. But nilikuta niko na ni kama nguvu fulani tu ya kusema hapana. Let me tell you, Kagi, what happened. Nilikaa mwezi, mwezi ingine, ikaenda, ikaenda. He, Pedla akanipigia simu. Pedi wapigangi simu.
After several months.
Yes, Pedi hawapigangi simu. Sababu kitu Pedi anafanyanga ni kukupatia. Akisha kupatia anakuchoma. Akikuchoma, my friend, we utarudi. Unasikia ukienda Mombasa uonjeshwe ile kidogo hivi. Hata ukienda Busia kesho asubuhi utatafuta fare ya kurudi Mombasa. Because ile kitu umepatiwa, ikakupatia that gratification, wacha tu. So mimi I was an addict. Singeweza kusurvive. Na unaona nimeanza kuwa addict na ni after nimekombolewa. Are you getting the point?
Yeah.
Eh?
Yes. Peddler amekutwangia simu.
Yes, and other than that, I had to confess to somebody. By the way, it happened vitu mbili. Mimi nasema vitu zenye nilifanya, na si ati mtu ni Mungu tu alinisaidia. God directed me to somebody. Nikamwambia, I am born again, but mimi navuta bangi. Naweza vuta mpaka sigara. After that confession, kumbe confession inaleta healing fulani. I don't know. Mimi it happened for me. Na si confession ya ati umeenda kujaibisha ama utaibishwa. After hiyo confession, Kagi, hiyo confession hivi, nilianza kuona healing. After hizo system. And let me tell you, even to date, that system ilianzanga sijui na 10 minutes. To date, we are talking of hours. The system has never died. And that system imenishikilia hadi leo. The other system yenye ilikuwa was broken automatic. Pedi alinipigia simu. Akanipigia mara ya kwanza, hey, Mourinho ni aje? Kwani ulichange supplier? Mi nilikuwa customer mzuri. Ulichange supplier? Ama uko aje? Uko around ni kuchome. Unaona kuchoma mtu unajua ni kumaanisha nini? Akupatie ka moja for free.
Haya. Ukisikia free, mbio kwake.
Na mimi nakwambia unakaaga hivi unashindwa jioni itafika saa ngapi nipate. Yes. And let me tell you that for the first time nikamwambia mimi niliwaacha. Mungu alinisaidia. Acha nikwambie Mungu alinisaidia. Akaniambia uko sure? Uko sure wewe? Hautarudi? Eh? Hiyo story kaisha. Kukaa after tena sijui 2 weeks. Akanipigia tena. Mourinho bana, leta biashara.
Hai.
Mimi si, na watu wote wenye washaichoma weed. Pedi ya kupigiagi simu Kagi. Alinipigia. And let me tell you, today tushaikutana naye tao. Akaniambia nyewe Mungu alikusaidia. Hata mimi naomba nisaidie venye alikusaidia. Eh? So I think many people have this inaitwaje? It's a facade. They try to create wewe uonekane sababu ulibadilika. So lazima watu waone wewe ulichange. So lazima uonyeshe. So you're trying to fake a life that you don't have. But mimi kwangu kwa maisha yangu I experienced it.
Na Maurice, as you continue, kwa sababu hiyo hali yako pia inaweza kuwa imepata mtu mwingine. Hapo wakati ambapo ushaokoka, umeacha, lakini umerudi, because many people find themselves in the same situation. What do you think ilikufanya ukarudi?
You see, the moment unaokoka, kuna, hata sijui nda explain aje, kuna vitu zenye battles mpya, kuna vita zingine unapatana nazo ama struggles zenye unapatana nazo. Sasa the only way to cope with those struggles is what you used to do. Sasa mimi sikukuwa najua. So one of the things zenye mimi niliface, number one, kwanza financial ilienda chini, because one of the things mi nilikuwa na deal na kazi za pombe, ilikuwa ni kudeal na pombe. So one of the things Mungu alinisaidia kuacha ni kuacha kuuza pombe ama kuacha kupromote, na hizo ndo zilikuwa kazi number one.
Oh.
Number two, nilikuwa nafanyaga kazi za zenye zina involve a lot of unaelewa, hata kama si ukora per se, but kuna kuhongana mahali, kuna kufanya shortcut, biashara za mbio mbio za kukupea pesa, naelewa. So one of the things pia ilikuja ni hiyo shughuli kwanza inafaa kustop.
Mfereji ya pesa kafungwa.
Yes, kabisa. So you have to understand, mimi kwanza nilishindwa how do I cope, kwa sababu kitu yenye ilikuja kwanza baadaye sasa ikakuwa hata survival ni shida, mpaka hata kulipa rent became a problem. Na sasa unashindwa aje, uko confused, hawezi rudi ile kitu ulikuwa unafanya. Sasa you don't know what to do. And at that particular time uliambia watu wengine hata ulisha break bridges, so you can't go back. And let me tell you, si ati that stopped. No. Even after sasa kusaidiwa na Mungu, the battle iliendelea kukua, struggles iliendelea kukua. Ni nguvu fulani tu nilipata, mimi sijui ilitoka wapi. For the very first time, I experienced the peace of God.
Yeah.
Actually, wakati niliokoka nilikuwa na notion that watu wa kanisa, brothers watanisaidia. Najua si ati unaomba msaada kwa sababu una beg, hapana. Ni ile unajua kama kwa TI tulikuwa tunasaidiana, mtu akiwa shida ya 30,000, 40, 50, unakuta mtu msee mmoja unamcall, buda ni ya kuja kuja hapa ni anakuambia sawa, niko na 40,000 shika. Alafu mnapiga drinks unaenda home. But that was different with the church. No. Nikiongea kuhusu church, I'm not talking about a specific or a particular church. I'm talking about the body of Christ. Mimi sasa watu wenye nilikuwa najua sasa wameokoka. Kwenda kuambia one of the person, nikamwambia kwanza, that was now after Mungu amenisaidia sasa shida ya sigara, pombe imeisha kabisa after creating the system. Kwenda sasa kuambia mtu mmoja wa kanisa because rent ilikuwa imefika mahali, imefika 40,000. Nimeshindwa kulipa kabisa and I don't know utapata pesa wapi. So mtu akaniambia tu ambie watu wenye mnakuaga na wao mmeokoka, ambia one of the brothers. Nikakuta mmoja, nikamwambia may I have a problem, niko na shida, kuna hii rent sijaweza kulipa na vitu mbili tatu, hata tu ni encourage. Akaniambia hiyo ni mingi. Nikaona mtu wa kanisa kwanza ameniambia hiyo ni mingi, nikastuka. Akaniambia mimi nilikuwa nafikiria labda town imekushinda ni 1000 unataka ni fare ya kwenda Western mashamba nikupe, ningekupe. Mi nakuambia Kagi, hakuna siku mrefu niliona kama hiyo. Nikamwambia si hata basi uniombee. Akaniambia wewe kwanza wewe enda utafute nafasi wewe ujiombee kwanza peke yako. Mimi labda ukuje tu nikuwekelee mkono ama niseme word. Sasa sijui kama alifikiria siko serious ama nini, I don't know. I went back home. Walikuja na kwa sababu sasa nimeshindwa kitu kufanya. Mimi nikaleta shida, nikamwambia mtafunga nyumba. Mtafunga nyumba. Nikasimama hapo na sasa unajua wakati huo bado mimi ni mrefu mkubwa, na kichwa ngumu. Mtafunga nyumba na bado nimeokoka. So wakafunga mlango na wakafunga, lakini hawako lock, yani hawaja lock, lakini sasa wakafunga hapo. So huwezi nililala siku 3 kama mlango iko huwezi funga.
Na nje.
Juu alichukua hii inaitwaje? Hii nini ya kufunga ikasongeshwa na wakaweka kafuli. Juu sasa nimekataa wasifunge.
Oh.
But let me tell you, after 3 days walifungua even before I pay. This is what happened. Mimi nilicontent na Mungu na nikaleta shida. Nikasema Mungu wewe unasaidia watu wa gani? Kwani huwezi nisaidia kulipa tu rent?
Kulipa tu rent kipesa kidogo hii, si unisaidie. So ikakuwa ni kama na force Mungu kufanya vitu na nikaona as it happened. So what happened, God came in a different way. Mi sijaiona kitu kama hiyo. Mi nimepush Mungu lazima rent, kwa sababu hii au mtu amejenga nyumba yake na ina make two sense apate pesa yake, na mimi niko hapa na mimi nimeokoka Mungu. Sasa hii ni picha gani? Si hata ni kuchoma tunachoma. Now what happened is this: God did something. Unaonaga, unajua kitu na seek ni peace ya kuonyesha, yani nikilipa ndasikia niko sawa. So nilisikia niko sawa kama mtu amelipa na sijalipa. Mimi sijawahi experience kitu kama hiyo. Nasikiaga tu peace that transcends human understanding. For the very first time nili experience hiyo peace. Now what happened, nikashindwa na wale wata feel the same kweli. So what happened, kesho yake nikiwa round home nikaona gari ya agent. Na unajua agent venye wanakuwaga tough. Kwanza agent wenyewe wanakuwaga very tough. Mwezi hizi isha, niko na deni. Wamekuja na gari mbio kunifikia hivi. Kasimama, "Morris, kuja, habari yako? Uko salama?" Nikamwambia niko salama. So ninangoja waongee. Hapana, ni salamu tu, hatuna maneno.
Yeah?
Nikashtuka. Wakaenda. Siku ingine agent, that man came to my door. Uzuri nilikuwa, akabisha. Kwenda kufungua, akaniambia, "Habari yako, uko salama?" So nikangoja nihesabie ama nitoe kafuli afunge nyumba. Akaniambia ni salamu tu, nilikuwa napita, sina maneno.
Wow.
Nikaanza kuona kuna kitu hapa. Ya tatu nilipigiwa simu. Sasa nikajua leo watafunga. Leo yenyewe hata kama nimehepa sijahepa. So walikuwa sawa, wamekuja kadhaa, unajua kuja kufunga wanakuja wengi, ndio sasa usilete shida. So mimi nikakuja. Kufika wakaniambia, "Ukoaje Maurice, uko salama? Tunaomba utupatie moto. Huyu jirani yako anatusumbua na rent, tunataka kumove. Tunataka kuchoma nyumba yake asiingie. Wamekuja na mtu wa welding."
Welding.
My friend Kagi, mimi hapo ndio nilijua huyu Mungu wachana na yeye. Then I don't believe in superstitions ama mtu akuja niambia ati Mungu atafanya. Mi naona kama hizo vitu labda hazi exist. Naona kama kuna watu special wanaongeleshagwa. Mimi someone told me, a brother kaniambia, "Whatever you're crying for, mwezi, na unajua tunaelekea mid month wakati huo, hii mwezi before ishe utakuwa umesort." Ah, kaona huyu anani encourage tu, najua niko na mashida. Siku ingine nikapanda matatu na mzee fulani ako na bookshop pale Trescos, amevaa God papa hivi. Tukiwa tunatembea, hajui hata kama nimeokoka. Kushuka, mimi nikamwambia naingia hapa. Akakuja akasalamia mwenye tulikuwa naye na akaniangalia akaniambia, "Kuna kitu umekuwa ukililia sana Mungu. Before hii mwezi ishe utakuwa umesort." Nikashindwa anamaanisha nini. Another time a guy all the way kutoka Siaya alikuwa amekuja somewhere kupreach, kijana mdogo, miaka kidogo kwangu. Huyo jioni nikamwona hapo, nikamkaribisha kwangu for a cup of tea. Tukiwa tunaongea na huyo pastor rafiki alikuwa hapo, akakuja. Tukiwa tunaongea vitu tofauti, akaniangalia akaniambia, "Na kuna kitu umekuwa ukililia Mungu sana, before the end of this month." Ah, haiwezi kuwa three different people kabisa.
Uka connect.
Nikajua now this is God. And let me tell you, kesho yake after ameenda, nikapigiwa simu na mtu town, mtu mwenye anipeagi kazi, mwenye atakagi hata nifanye kazi, akaniambia, "Morris, uko wapi? Kuja hapa, kuna shughuli, sijapata mtu wa kuweka, kuja." So nikakuja na vitu zangu, shughuli ya siku 4. Mi nakwambia, after those days nikapata pesa, nikalipa rent, nikaona nimebaki na deni ya 1300.
Balance.
Yes, after that nikapata kashughuli kengine, na unajua tunaongea kuhusu less 10 days less.
Ehe. Ehe, ehe.
Nikapata kashughuli kengine. By the time hiyo mwezi ilikuwa inaisha, Mr. Kagi, nilikuwa nimelipa rent na nime overpay na deni zote nilikuwa nazo, hata shilingi sikuwa na deni.
Wow. Kalipa zote.
Ndio nikajua kumbe hiyo peace Mungu alikuwa ananipatia. Mungu akanipea word inasemanga, "When men are crying there is casting down, you shall say there is a lifting up." Kumbe hiyo peace ilikuwa ni ya kunicarry along mpaka penye nitafika ni sort hizo story. Yes sir.
There are many people who hide their addictions as we are heading to the close of the program, kama vile ambavyo wewe mwenyewe ulikuwa unapitia hali hiyo. Wengine wamekwama, utawaambia aje? Kwa sababu mwingine amepitia kama wewe, lakini wewe afadhali Mungu amekusaidia umemanage, lakini kuna ule mwingine bado ako back and forth, anaokoka, anarudia, anaokoka, maisha yake sasa imekuwa hivyo, amekwama kabisa na hata hasemi.
Mimi naweza sema nilikuwa pale. Usikuwe na privacy na shetani ati ni privacy.
You know, I don't know how to put this because one of the things watu hupenda, hii ni maisha yangu personal. Mtu anafanya tu vituko zenye anajua kabisa hii kabisa hii inani disqualify kukuwa Mkristo wa ukweli, lakini yeye ako sawa, anasema hii ni privacy yake. Wewe usikuwe na agreement na shetani, hauwezi kuwa na privacy na shetani. Kazi yake tu ni hiyo tu, kuiba, kuharibu na kuua. Hana kitu mzuri. So mi naweza sema hivi, if you're there and you're struggling with addiction or anything, kitu yote unafanya ama unatumia na unajua kabisa this is not consistent with the nature that you have as a believer, come out, come out, accept that peke yako umekuwa ukistruggle, umeshindwa, look for help. Kama mimi ndio nikubali kwenda even to confess to this guy, na alikuwa anajua, na hapo stories zilikuwa zimeenea, huyu aliachaga pombe, huyu aliachaga bangi, ndio nimwambie navutaga bangi. Mimi nilikuwa jua kwanza ataniangalia. Unajua watu wa bangi venye wanaangaliagwa. Wewe ukisikia mtu wa bangi amekuja kwako, kwanza ni vitu unaanza kuangalia kama ziko sawa, eh? So accepting that I had that problem even at that particular time was the hardest thing to do, but it was the most noble thing, kwa sababu wakati nilifanya hivyo I was liberated, because now the truth was evident before me.
Wow.
And after that is when I saw God experientially. Mi kuna vitu nasikiaga tu Mungu anafanyaga, mi sijaiona, but I saw. And now I can speak of God because I have seen him na macho, nimemu-experience, nimekuwa na encounters na yeye. Yes.
Wow. Now, haiwezekani Maurice, ati Mungu amekupeleka hivi vyote, ulikuwa kwenye umetoka, amekusaidia, umesema amekusaidia sana. Na leo umefika mahala ambapo today you are here to give a testimony of what he has done upon your life. What are you doing today for the kingdom?
Now, and by the way, that was the hardest part wakati Mungu alinisaidia. So nilikuwa na hiyo urge na msukumo that I'm going to help others. Sasa mimi nilikuwa nashindwa na help others aje. The only thing that happened to me, siwezi kupatiana blueprint of what I can do to help somebody. Mimi nilikuwa nafikiria venye mimi ilinitendekea ni kuokoka tu ama ni accept Christ.
Yeah.
Kumbe there was more and there is more. So God deposited something in me. And today as we speak, I walk the journey with so many people ambao wamekuwa kwa addiction. Saizi tunaongea kuhusu miaka si moja, si mbili, sita. And I've been walking the journey na watu ambao wana struggle na addiction. Wengine hata wako church. Nimekuwa na watu wengi sana wenye wameokoka, lakini naambia Maurice yenyewe, mimi yenyewe siwezi kudanganya, mimi nimeokoka, lakini ngwai mimi nachoma, mimi yenyewe siwezi lala bila kuchoma. Unajua mimi kwa sababu nimekuwa hapo, nikikuangalia Kage nitajua kama unavutaga ama huvutagi, ni venye tu siwezi kukuambia, lakini najua kwa sababu nimekuwa huko for long. Najua macho, uso, kuna tu kwa sababu ilikuwa imefika place yenye nikiingia, hata nikisema nataka weed, niende place yenye nataka kununua, nikiangalia mtu najua huyu hata anauzaga shash, huyu anauzaga ya pesa ya chini, kwa sababu nimeshajua, najua huyu ni peddler, huyu ni user, huyu ana, unaona, so ni easier. So I walk right now, what I do, I'm a mentor, so I walk the journey with those who are struggling, because kazi yetu ni kuliberate watu. Na mimi siwezi kujudge mtu kwa sababu one thing najua, I was there and it affected me personally. Unaona niko kanisa na navuta bangi, wewe unajua ni kusema nini? Eh? You know, no one can trust you.
Yeah.
Huyu ni mkora huyu. So kama Mungu alinisaidia, amenitumia kusaidia wengi. There was a guy who came, nikiwa na mimi kuwa na session pale Philadelphia every Friday, si uongea na watu na tumekuwa na over 200 people. Saizi so far over 30% ya hao watu wamechange. Wengi wamerudi kwa biashara, wengi wameoa, wamemarry, wengi wamerudisha familia yao, wengine wameenda mashamba wamejengewa. We've had many ambao wamekuwa liberated. Now there's this young man alikuja, sitasema jina yake, kutoka Eldoret. This young man alikuwa wakati nilimuona, mimi niliongea tu, nilisimama kuongea, then he was moved, akakuja akaniambia, hiyo story yako pia mimi imeniguza. Mimi nimekuwa kwa street over 3 months, nimetoka Eldoret na nilitoka mguu, tulikosana na baba yangu. The guy broke into tears. Na alikuwa wamejua hata hayuko. So akanipea namba ya shosho yake. I called the grandma. Grandma kusikia ni huyo kijana, waka connect and they cried. Kijana tunaongea na yeye, chawa inatembea kwa kichwa. Alikuwa na hii gunia. Unaona watu wanatembea na hii gunia. Unaweza ona mtu anatembea na gunia unamdharau. Kumbe mtu pale ametoka Ni mambo tu. So jamaa kuna bangi, sigara, hizi mavitu anaekaga hapa, makokaini, mafuta ya ndege, magamu, kila kitu, name it, muguka. So that young man, wakati tulianza kuongea, shosho yake akaniambia lazima uongee na baba yake. Kupigia baba yake, baba yake akaniambia, huyo mimi nafikiria unanitia maiti, huyo nili give up. Niambia huyo nili give up. Kwa sababu sasa venye alifanya na venye amefanya. So nikaongea naye, it took me over 1 hour ndio akakubali. Akasema chukua yeye, enda peleka yeye kwako, alafu mimi nitakuja kesho. Peleke kwangu. So nikaitwa na watu wenye walikuwa hapo around. Kuna watu walikuwa wakaniambia usijaribu wewe, watu hujui kama penye umetoka mfanya crime, wewe usijaribu. But inside of me nilikuwa bado na hiyo, naona tu bado huyu mtu anahitaji msaada. So nikamchukua nikampeleka hapo, tukapata pale akaoga, alioga na Omo mara ngapi? 2, ndio at least arudi sawa. So tukampeleka akaoga, tukatafuta nguo akavaa, tukampeleka mahali kwa kinyozi. Nilikuwa peke yangu actually, nikampeleka akanyoa. Mtu wa kinyozi bado anasikia harufu, na huyu ameoga mara ngapi?
Mbili.
Yes. So nywele bado inatoa chawa, lakini ameoga. Nakwambia ni venye huyu mtu alikuwa. So akanyolewa kila kitu, tukaenda tukakula supper, tukaongea, had a conversation karibu 3 hours, tukaongea. Kumaliza nikamtafutia mahali akalala. Kesho yake babake, a very rich man, na Subaru akadrop hapo. Mimi kuangalia babake na Subaru wakaangaliana, they shed tears. That young man, hiyo ndio ilikuwa siku yangu ya mwisho kumuona, but we had session kwa simu for 3 good months. Leo hii yeye ndiye ako in charge ya biashara babake. Babake is a large scale farmer. So he has been entrusted. He's a different man. So there's also a lady alikuwa amekuwa into cocaine and other drugs. Tukamchukua na alikuwa kwa street for very many years. Msichana mwenye amesoma vizuri, and we started session. Leo nikikuambia she's an administrator somewhere, hutaamini.
Wow.
Life yake imechange. So right now what I do, I walk the journey with these people. Kuna mtu anaweza kuwa familia yao wamechoka na yeye na wanataka kumsaidia. That is why I come in. So, and I also go to places. I talk to people, I do facilitation. Kwa sababu najua where God alinitoa, hakuna mtu hawezi tolewa, hakuna mtu hawezi kombolewa.
Maybe finally, maybe kama kuna mtu ambaye angetaka kukufikia, maybe ako na tatizo fulani la addictions, naomba tu kama itawezekana unaweza peana contact yako.
So namba ya simu ni 0711 716 073 ama 0711 716 073. Yes.
Thank you so much, ndugu Maurice Amos ama C4C kwa kuja katika kipindi cha Uhalisia kwa siku ya leo, especially kujaribu kuongea na watu ambao wanaishi maisha ya after addictions.
Thank you.
Wewe kama unaishi katika maisha hayo, ulikuwa addicted, ukaacha, tena umeanza kurudi, this is a testimony to help you to come back. Kwa niaba ya timu yote hii ya Uhalisia, kama kuna testimony yako basi kuna nambari yangu ya SMS hapo 23814. Hiyo ni SMS ya kawaida. Pia kuna ya WhatsApp 0721105105. Mimi naitwa Paul Kage. God bless you for watching Uhalisia.